Wakazi wa maeneo ya Kiwanja, Atan, Gambela, Artillery, Chumvi Yere na Kisima kwenye mpaka wa Meru na Isiolo wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa KDF kwenye mzozo unaoendelea wa ardhi. Mzozo huo umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Wakazi wanasema kuwa wamekuwa wakiishi kwa uoga huku wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwahamisha wanajeshi hao mbali na mashamba ya watu kama ilivyoagizwa na mahakama mwezi Julai mwaka 2022. Wakazi hao wanasema wanajeshi wamezuia kujenga nyumba zao na kuwazika wapendwa wao kwenye ardhi hiyo.
Naomba hiyo komiti ya serikali ya maofisi ya serikali ifanye mwelekeo ya kutoa wanajeshi hapa wapeleke mahali tuwapea ardhi ingine kule kwa milima ile uko sharp. Sawa sawa? Waende akaa huko wapakate na ile game reserve iko pale, wachunge wanyama wetu wasiwindwe na wafunge wezi wasipite kuiba ng'ombe ya watu wa Meru. Sawa sawa? Kwa hivyo hatutaki msukumano. Na tunatoa ilani kwa CEO ya hapa Artillery. Bwana Koima ama ni nani? Koima na huyo mwingine na yule mwingine wa Nyaga na Koi na, nani? Gaga, Bwana Gaga na Koima wa 89 Third Battalion na Gishoro wa 86 KL. Hapana shumbua watu yetu ya hapa.
Tumeweza kushinda hiyo kesi na jeshi wameambiwa kwamba watoke na waende mpaka Larsoro. Kwa hivyo tunataka jeshi waende Larsoro. Kwa hivyo hatutaki jeshi hapa. Hapa ni town na hakuna mazoezi ambayo wanafanya. Wawache kudanganyana ya kwamba ati kuna mazoezi wanafanya hapa. Hakuna mazoezi wanafanya hapa. Mtafanya aje mazoezi katikati ya wananchi? Utafanya aje nini mali watu wanachunga?
Sisi kama wakazi wa hapa, wananchi ya Kenya, walipa ushuru, tunalilia wewe kwa sababu wewe ndio baba yetu na wewe ndio amri mkuu ya jeshi. Jeshi yote wako chini yako. Tunataka utoe amri na useme ya kwamba hawa watu wawachane na sisi na tukae na salama.